Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera ACP Blasius Chatanda amesema kuwa ajali hiyo imetokea wakati marubani hao walipokuwa wanafanya majaribio angani ya kurusha ndege na kwamba chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika. Chatanda amesema marubani hao wameokolewa na kwamba hakuna majeruhi wala kifo, huku mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima akizishukuru taasisi na wananchi waliofika kutoa msaada kwa kushirikiana na mamlaka.
Wa kwanza alikuwa ni Meja Leonard Revocatus Mkundwa, huyu ni Muha mwenye umri wa miaka 45, na wa pili alikuwa anaitwa Luteni Alex Venance Moshi, huyu ni Mchaga mwenye umri wa miaka 30. Hawa wote walikuwa kwenye ndege hiyo ambayo muda huo ilitua hapa kwa dharura. Ndege hiyo ilikuwa katika mafunzo. Kuna mafunzo yanayoendelea kwa wanajeshi hawa. Kwa hiyo ni katika kipindi hicho ilitokea dharura, ndege hiyo ikatua kwa dharura katika uwanja huu. Kwa ujumla, hali za marubani wote ni shwari, hatuna majeruhi, lakini pia hatuna kifo.
Niwashukuru sana jeshi letu la zimamoto na uokoaji, walifika kwa wakati na kazi imefanyika vizuri. Lakini pia tuwashukuru wenzetu wenye magari haya ambayo mliona yakisaidia, wenzetu wale wa bandarini, gari ile ya kunyanyua pale na hii ambayo ilikuwepo ya Bwana Sadru. Tunawashukuru wote kwa ushirikiano na wananchi wote, kwa kweli wametupa ushirikiano mzuri.
Baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo wamesema wameiona ndege hiyo ikipita na baadaye kurudi kwa kasi na ghafla wakaona ikidondoka katika mwambao wa ziwa Victoria.
Kwa picha hii na picha iliyopita hii ya juzi ya ndege, kwa kweli inatuogopesha sana. Tulikuwa tunashauri labda serikali ihamishe huu uwanja uhame kabisa, kwa sababu tayari imeshakuwa tayari ni mkosi.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.